Vipi?
We mtoto huyo. Katoto kabisa kale darasa la 7 kale.
Kangejichanganya uone.
Ah, ukipita na kitambi hicho.
Kama vipi basi nitia aibu baba.
Sawa, haya. Vipi kulikoni unalala nje ya ndoa? Eh? Umeanza lini mambo ya kulala nje ya ndoa? Na nje ya ndoa unamsababishia matatizo makubwa mtoto. Mtoto rangi itapishana na baba au na mama. Mtoto atakosa DNA nzuri. Kitaalam DNA ya mtoto lazima iendane na baba. Na ndio maana baba akifa anachukua nini kwa mama? Damu ile. Sasa bana, ukianza kulala nje ya ndoa baba, unamsababishia matatizo mtoto, hata ulango wa uzazi kwanza ataweza akapata hadi safula. You know?
Kivipi sasa? Yaani mimi nina ndoa kwamba nimeolewa sasa, ni umenioa zamani yake, si ndio? Mwafi. Mwafi. Kivipi sasa?
Unauliza kivipi?
Kivipi sasa?
Sio kivipi? Mimi naingia mlangoni kwako nakuta ngongongo hamna kitu, ngongo hamna kitu. Una mimba wewe, tulia ndani. Sawa? Sio kuzurura kuzurura. Kwanza hapa nimeshaanza kuwa na mawengi. Hivi naongea na wewe unaongea na jini?
Jamani.
Ocho.
Ndio mimi hapa.
Ah, wapi? Zani. Ocho.
Sasa usichokiamini kwamba ndo mimi mwenyewe ni nini, na wakati mimi ndo yule yule wa siku yote pale nyumbani. Sikia, ama mengine unatakiwa uachane nayo. Sasa mimi nimekuja na new idea, new good.
We.
Good new.
Idea.
Yeah. Yaani ninachokitaka kuhusu yule demu jini ni muda wake wa kufa sasa.
Eh?
Ni muda wake wa kufanyaje? Wa kufa sasa. Yule tunakwenda kumuua. Plani niliyokuwa nayo mimi sio ndogo. Na naamua kumuua kwa sababu amenizingua. Mimi naninyima kipochi manyoya jamani. Kweli mimi nanyima kipochi manyoya. Hili liliniuma sana.
Bana, hilo sekta swala la kuua au hilo nini swala lako, naomba mimi nisiwe kipaumbele. Wewe ndo uwe kipaumbele kwa sababu umeshazungumzia swala la kuua. Mimi na swala la kuua kwa sababu sina imani ya 90% zile, itabidi wewe ndo uongoze jahazi.
Hakuna shida. Wewe utafanya nitakachokuambia tu.
Usiniambie, wewe fanya, mimi nenda kuangalia.
Ukiwa unaniangalia watapoteza ndudu yako.
Wewe.
Lazima ipotee.
Utanishika bega.
Mimi bega sikushiki, lakini kubali ipotee au afe.
Inakuwa kama mambo yale ya Tunduma. Anabaki hivi kama nini zile nyama za Coco Beach. Sawa, sasa umezungumza swala zuri la kuua, lakini sasa mimi naomba utangulie, afu wewe ndio una clear kila kitu, mimi nachungulia kwa nyuma.
Hakuna kuchungulia, ukichungulia tu tunafeli. Hii dawa itakuwa ifanywe na watu wote ndugu yangu bana.
Bwana wewe. Sawa. Sawa, mimi nimekuelewa.
Sawa, twenzetu tujage loro.
Tujage, jage.
Jaga. Tumefika mahala hapa patakatifu.
Ni kweli, nyie mkishaona tu sehemu ya kukaa lazima mkae.
Kivipi sasa?
Miezi 9 hiyo.
Wanatukana.
Sikutukani sasa 9 hiyo.
Bwana sasa. Mimi plani niliyokuwa nayo kuhusu hiki kidubwana huko tumboni. Nimeambiwa kwamba hiki ni kisatellite fulani ambacho kimechanganyikana na kimondo. Sasa kama hii na kimondo, maana yake popote unapoenda wewe lazima uonekane. Kwa ili tuweze kufanya mambo yetu yote, hata kukaua kale kajini, lazima hiki kimondo tukitoe tumboni.
Sasa hii mimba inatokea wapi? Mlango wa uzazi umeutengenezea njia?
Ndugu yangu, usiongee maneno mengi sana bana, hizo dharau mimi wa kiume. Hiki nimeambiwa ukikishughulikia vizuri, kwa hivyo nitakavyokuambia kinatoka kama mkojo tu. Bana, tu ukikojoa hivi kinatoka, lakini unatakiwa ukichape ngumi nyingi sana.
Wewe.
Kife, ili kikisha kufa hiki kidubwana hiki ndio kila kitu kitakaa sawa, tumeharibu mitambo yake. Yaani kama mechi ya Simba, Simba kang'oa viti.
Sawa, sasa mimi nakubaliana na wewe. Sasa haya, kikisha kufa kitatokea wapi? Unaona mtoto anataka kula, ujala asubuhi, unadanga mno.
Hiki hapa sasa sinaenda kukojoa tu.
Sawa, kama ni hivyo. Sawa.
Mimi nalala hapa uchape ngumi.
Kama ni swala la sekta ya ngumi. Mama wa kwetu ndiye kanunu fijo.
Fijo.
Fijo fijo. Ndi kanunu. Kwa ndugu yangu hapa
Kwa kanunu ndo mama kanunu yule wa kule nani hii.
Manunu huyo.
Ndio maana Lameki mama Kanunu. Mama Kanunu kumbe tunakunywa soda pale tukienda.
Mama Kanunu. Yani huko Kanunu huko vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo nakuchabanga.
Piga. Usione huruma. Ichape.
Ni ichape sawa sawa. Na no.
Hiyo.
Wewe.
Mbona? Tumbo lako kwani?
Ndugu yangu.
Piga, piga.
Sawa.
Najikaza mimi piga. Ui, ui.
Wewe.
Ui.
Sio kafa bana. Wewe nani wewe? Nani wewe? Oh.
Piga vinakuja, piga kuja.
Serikali si kaja.
Piga mfululu, piga mfululu. Waje kazini. Piga mfululu, piga mfululu vina. Vitagairisha piga, piga. Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Naomba uniambie mwanangu yupoje? Yupoje, yupoje? Amekufa.
Haya mambo nilikuwa nakataa.
Yukoje?
Yukoje wapi bana huyu? Yukoje wapi bana? Unaona sasa shida zako unavyofanya bana?
So nimwangalie kwanza, mimi nimefumba macho hapa sasa kumuona. Sasa ananyonya wapi jamani huyo mtoto?
Kila siku na baba matatizo.
Sio basi kama ni nyoka mpige kichwani, mpige kichwani hapo chini kabla hajakimbia.
Kila siku na baba matatizo mimi.
Mimi sioni, nimefumba macho naogopa. Chukua lungu mpige kichwani hapo hapo alipo mtoto.
Wewe bana mimi nitakuumiza ujue. Unajua kila siku ndio unaniletea shida mimi.
Jamani, ngoja kwanza nijikaze na uzazi wangu. Mimi mzazi sitaki kuanga.
Maana mimi kwa nini shida kila siku kwangu eh? Huyu amesema amekuja na plani ya kunini, huyu nimsaidie plani yake, huyu tuue, kwa nini nakuja kwangu eh?
Ngoja. Kwa hiyo imehama.
Unamwambia nani imehama? Ina maana wewe huoni, una macho. Sasa wewe ndo, yani wewe haya poa, haina shida.
Lakini sio mbaya kwa sababu mimi nimekaa nao mpaka miezi 9, wewe na utakaa nao mpaka 20 sasa. Na mimi mwezio kuanzia leo hapa nyumbani nahama. Narudi Tanga Handeni Chideleko kwa Chigalu.
Mimi nitaendeje Mbeya na tumbo kama hili?
Utajua mwenyewe bana, tena kwenye gari ukienda na kushika na bega. Ukishikwa na bega na tumbo ndo vizuri, ndo vizuri. Sasa vilikotokea Tunduma huko.
Sasa mambo gani hayo bana? Sasa haya usingesema kama plani zenu za kunihamishia mimi nisinge kupiga hizo ngumi.
Ndugu yangu, hapo sasa mimi nitakachokifanya wiki hili la mwanzo nitakuhudumia vizuri. Nitakuhudumia vizuri maana hiyo mimba kwangu kutoka nashukuru Mungu. Safi sana. Lakini mimi nitahangaika ndugu yangu kuhakikisha kwamba wewe unakaa sawa tu. Usijali. Japo nitaondoka zangu. Handeni Chideleko kwa Chigalu.
Kwa hiyo Mungu
au nikushike
naenda kuokoka mimi nikaokoke kwa mchungaji wangu Nyundo. Mchungaji niombea, niombea tu mchungaji itoke.
Vipi unapenda kukaa kaa chini eh?
Hii sina balance.
Hapo una balance?
Sina.
Wajawazito ndio mlivyo.
Unamwambia nani mjawazito ndio alivyo? Wewe ulikuwa mjawazito sekunde hapo.
Lini? Una ushahidi wa picha? Tunakaribia kufika sehemu yenyewe tunapokaa. Hakikisheni mnaenda kujulikana nyewe ni madokta kabisa. Ndani mwachukua Muhimbili.
Hilo limeisha.
Lakini mkienda kufanya mistake zenu, mkajulikana kwamba nyie sio madokta, ni wauza nyama, ni mwachukua pale buchani. Ndugu zangu, hii hapa ikonsa, yaani tutakosa nyinyi alafu itakuwa ni yaani nyinyi mtakuwa ni masnitch mjue.
Sisi tutakuhakikishia sasa ili jambo lina vizuri wala usijali.
Nataka kusikia maneno mazuri kama hayo na utendaji kazi uende vizuri kabisa. Bila shaka sana mbeba humo kwenye kabegi kako.
Vifaa vipo pia. Kwa hiyo tupo full.
Na uzuri wa siku ya leo nyewe mmepiga perfume zenu zile kali, haisikia yoyote ya nyama. Sasa ole wenu pale mkafeli. Mkifika pale nyewe ni madokta, mko serious kabisa. Mimi namuelezea, wewe unachukua zako 200,000 baada ya kumshughulikia na wewe 200,000, mimi mwenye show yenyewe nachukua zangu 300,000. Yule bwana mimba ile itakuwa itoke hata kama isipotoka sisi. Yaani nyinyi kwa muonekano
Tunaweza. Usijali.
Sina kuhakikishia hiyo 200,000, 200,000, 200,000, 300,000 hiyo imeisha.
Haya, unajua kwenye 200,000 hapo ukiongezea kidogo tu hapo unachukua tambuzi wanne.
Sasa
unapata. Unaweka buchani kwako.
Ni kweli kabisa.
Ni mtaji umepanda huo.
Mkubwa sana.
Sasa hiyo kazi ukitaka kuzingua, mimi nakuamini bana wewe bwana mifugo wewe.
Hiyo limeisha nakwambia.
Nani nikachukua hiyo hela?
Haina shida.
Hiyo mapema tu. Sisi ni wazee wa kazi. Hapo sawa.
Samani kidogo. Kumbe kwenye hii dunia bado kuna wanawake wazuri na warembo kama wewe. Yaani tangu hii dunia iumbwe leo nimekutana na kademu keupe pe. Hapa nikikambia ukweli aka kataninyima. Yaani huo weupe wako usije ukazidi kuukrimu, ubaki hapo hapo ulipo. Lakini labda nisipoteze muda kuzungumza sana. Mimi bado wananitaga Ochu ndo the king ya area hii. Hii area yote mimi ndo king wao hapa. Yaani king wa kila kitu unachokifahamu wewe, mimi ndo king. Lakini sasa nisikupotezee muda sana. Kiukweli mimi natafuta mke wa kuoa. Yaani nataka kuoa. Hivi unavyoona nipo na madaktari, naenda kupimaga ukimwi kabisa. Niko free agent. Dirisha huo usajili unafunguliwa kwako.
Oh, umemaliza?
Nimemaliza. Kama ukinikubali nafurahi sana ndugu yangu.
Ah, sipo tayari kuwa na wewe na wala sikupendi, unaweza ukaenda.
Unakosa bahati lakini. Hata hivyo nataka nichangae. Mwana weupe gani ule? Mafi! Mafi Rombe! Umwe!
Sasa kuamshana gani huko? Kuamshana gani huko namshika mtoto huko? Kwamba hujui.
Jamani, karibuni sana. Karibuni sana.
Asante.
Sawa, tunashukuru sana, tunashukuru.
Mjisikie mpo nyumbani. Hapa hatuna viti bana. Viti hatuna, lakini kwa kuwa nyinyi watu wa kusimama muda wote hakuna shida.
Ndio.
Sawa. Bwana Mafi, sikukushirikisha kwenye hili, lakini naomba ulipokee. Sawa? Kutokana na upendo wangu, wema wangu, mimi nikaamua niende Muhimbili kwenda kuchukua madaktari bingwa watakaoweza kukutatua tatizo lako hilo. Najua kwamba wewe sasa ushazungumza na waganga, utakufanyiwe tiba na waganga, nalijua. Lakini ndugu yangu, usichokijua ni kwamba waganga watakuvalisha hirizi kwenye kiuno chako, mwisho wa siku utakuwa umevaa shanga ndugu yangu.
Sawa, naomba nitie neno.
Sawa.
Kwa hiyo watu wa Muhimbili hapa.
Muhimbili kabisa, hospitali kuu ya taifa. Muhimbili.
Basi jamani, karibuni bwana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Karibuni bwana.
Asante.
Sasa najua ulishaongea na waganga, lakini waganga sio wazuri bana, wale watakuweka mahirizi. Sasa wa kiume unatembea na hirizi kiunoni. Tunakuja kusemaje tena mbele ya watoto wetu baadaye? Sasa hawa bana, ili waweze kufanya hii kazi vizuri, wanataka 700,000 taslim cash ya Tanzania.
Uko sahihi.
Aisha nao 700,000.
Lakini sisi ni Watanzania, ni Waafrika. Mwafrika lazima alielie, hususan Mtanzania. Hamwezi kufanya punguzo hata 1 lakh.
Ndugu yangu, kwenye jambo kubwa kama hilo unaanza kulialia kweli?
Ana kazi nzito hiyo. Kazi nyepesi nyepesi kwa mimba.
Sasa 700,000 kama unavyojua ndugu yangu, 700,000 sina. Fanya hapo mimi kwenye simu na 600,000, basi utaniazima talaka.
Yaani kuwazime laki. Basi waondoke ba. Ondokeni ba. Wape na huyo ondoke zao. Tena huyo laki. Mimi nimeenda kuwachukua watu Muhimbili, nimeenda kuwachukua Muhimbili, ndio nime request mpaka huko Chanika nimefika hapa. Alafu tena wananiambia eti kwamba nimekukopesha laki. Mimi natoa wapi laki sasa?
Basi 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 basi.
Kivipi sasa? Kivipi sasa? Ondokeni bana, wape laki ondoke.
Ndugu zangu basi, amini nimekubali. Kwa hapa mnifanyie tu punguzo la 600,000, mimi nitawapa, ipo kwenye simu.
600,000 msaidie. Tumsaidie. Kusani binadamu wenzetu, tumsaidie kwa sababu matatizo. Hilo limeisha.
Aha.
600,000 tutatutumia, ile 100,000 tutakudai.
Mtakuwa mmefanya vizuri. Hamna ila mimi naomba mngeanza kazi.
Hilo limeisha.
Kwa hiyo tunaingia ndani au hapa hapa?
Hapa hapa.
Ah.
Nifunike.
Haina haja. Haina haja. Hapa hapa tunafanya kazi hapa hapa.
Wamekubali 600,000 ndio
600,000.
Ndani wafanya kazi.
Hata hiyo kubwa tu hamna shida.
Sisi ni Watanzania, lazima uombe ati punguzo.
Hamna shida.
Ona, nilale, si ndio hivyo hivyo inavyokuwa.
Kaa vizuri, kaa vizuri.
Lala tu hapo. Pole pole pole.
Jumba.
Pole.
Pole.
Pole baba.
Pole.
Bongo ngapi?
Pole.
Mzigo mkubwa.
Kubwa sana.
Sasa wewe unasaidia, wewe unajua, wewe umesomea wapi?
Vifaa.
Basi haya sasa mimi nanyamaza. Basi yaani mimi sikusaidia ndugu. Mimi nifanye nione wema gani? Hata kushika miguu mimi sijui kushika miguu.
Sasa wewe
Subiri.
Alafu ukiongea huko natapika mdomoni. Mkiona mimi bwana changamoto ba mkali mkali mtu mkali. Mtibieni basi huyo bana.
Usiogope.
wewe, hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Shika, shika, shika DJ.
Sasa hiki sawa. Hiki sasa hiki mimi sina nati iwe au screws kama unaweza ukatolea. Sasa hivi na kazi gani tena?
Hebu mwelekeze vifaa vinavyofanya kazi.
Hiki kwa ajili ya kupasua hilo tumbo.
Sawa.
Na hiki hapa kwa ajili ya kutoa hiko kichuku. Hiki hapa tukishamaliza tunashona.
Huu mwili si una nati? Kama una nati sawa. Hii screw hii ya kufanya hivi wewe inashona wapi?
Usiwe mbishi ndugu yangu, wewe ni mgonjwa.
Sisi ndio mbona unapenda kubishana na sisi tunaojua? Kaka wewe tulia hapo tukufanyie kazi ili upone.
Sawa. Bana, mimi kwa mara pili bana nakubali bana.
Halo, halo. Ah, umesikia?
Kwa zamana yako.
Mbuzi lete kilo 5. Ng'ombe lete mzima ng'ombe. Lete mzima kwenye buchangu hapo. Lete. Ah, basi kilo 8. Ongeza. Ah.
Usijali, usijali.
Ah.
Huyu anaongea mambo yake.
Ana mambo yake mengine.
Maana baada ya udokta na duka.
Mbona basi mimi mwenyewe naenda kuweka buchani mimi eti.
Sasa ndugu zangu, madokta kama hawa wa Muhimbili wasile ng'ombe, wasile mbuzi, wakae sasa wale michunga sasa haya, wale nkoko. Unajua nkoko ipumbwije. Sasa unataka wale nini sasa? Pigeni kazi wanangu.
Wapige kazi kwa nani toka hapa?
Ndio kinende wapi watu watoa mbazo maposti.
Wewe bana wewe. Yaani wewe uishi tamaa. Wewe ndugu zangu tamaa yako asikuishi. Nitapiga kelele hapa niseme mnanibaka.
Ha. Kivipi sasa?
Kivipi vipi? Wewe tamaa zikuishi kwa sababu gani? Wao wazee wa bucha hawa. Oh, wewe ndugu yangu. Au nipige kelele niseme mnanibaka?
Ah ah, huko sasa ni mbali. Mbona hii sana mmezingua ndugu zangu? Mmefanya ujinga. Haya, mnarudi kwa miguu kwenye bucha zenu. Tokeni.
Tumejisahau.
Mimi nitasema wewe jamani, nitasema mmenishika bega mjue. Oho. Popa Tunduma hapa. Oho, wauliza wazee wa Buguruni Mwanjewa ukombea huko Tunduma. Vikugoga soka hapo hapo. Yangu. Tamaa tamaa, usikuishe tamaa Nungwe. Ah. Haka bwana kanapenda hela haka. Ndio maana mimi hela siku hizi silali nazo. Kipata hela bwana nitie benki. Ina namba asili bora uijui. Kunguni wewe. Kunguni aliyenenepa. Kunguni mwenye mfupa. Mbavu. Mtaalamu, mimi sio maneno mengi. Kama unavyoona.
Ndio.
Nikisema nikuelezee hapa nitamaliza siku nzima.
Ndio.
Hii ni mara ya pili bwana na anarejea katika tumbo hili. Unaona bwana? Bwana, sasa naomba msaada wako sana.
Yaani mdogo wangu mimi wewe hamna shida. Mimi wewe nakusaidia. Na hakuna tatizo lolote ambalo linakusumbua. Hili ni jambo dogo sana. Jambo dogo sana kwa sababu hapa mimi naielewa mwanzo mpaka mwisho. Hili tatizo kubwa. Yaani hapa kuna sehemu kabisa ni kwamba kuna kama batani yani. Ukigusa mimba yote inatoka. Umeelewa?
Sawa sawa.
Umeona? Ila sasa yule mwenzio aliyokanyaga yule.
Huyo ndugu yangu.
Yule mwenzio aliyokanyaga yule. Na hakikisha nyeti zake zote natoa.
Wewe bwana wewe.
Simbakishi hata robo.
Mimi nataka nisichangie neno lakini kwa hapo nataka naomba nichangie. Yule ndugu yangu tamaa zinamponza.
Sasa yule sio zinamponza, kajiponza.
Wewe.
Yule sio tamaa zimemponza, yeye kajiponza mwenyewe. Yule hajui sisi tunafanyaga vitu gani.
Ndio.
Anachukulia mimi poa poa mwenyewe.
Anakupima kama sio mganga.
Sasa hilo tatizo analo. Sasa kikubwa naye. Yule jini asafi sitaki kumchezea.
Ndio.
Akija kichwa kichwa lazima nimmalize moja kwa moja.
Hiyo point. Unaua.
Na mali
Unamaliza. Point nimeichukua hiyo. Hiyo nimeichukua sana hiyo.
Sitaki masiara.
Hiyo point nimeichukua sana. Sasa, yani kama unaweza kumaliza hata jini, na maana tule ndugu yangu unaweza kumpa adhabu kubwa.
Yule mimi nataka nimtoe zile nyeti. Imradi hata siku nyingine akikutana na mganga aache ujanja ujanja.
Unafanya kama la Tunduma unamshika bega.
Yaani simwachi.
Wewe bwana wewe mimi hapo nimekupata. Yaani nimekupata uzuri, nimechukua pointi zangu mbili hapo. Nikishaondoka nao nachukua na kwangu na kwa pointi tatu muhimu. Sasa mimi naomba katika utaalamu wako, sijajua hii mazingira utaifanyia wapi, nyumbani kwako au kwetu?
Umeona mganga jinsi alivyo? Yaani kwamba hapa nikitaka nikutajie mimi nafanyia wapi hiki kitu. Kule naye anajua. Huyu anafanyia wapi hiki kitu.
Asije akaanza kukutengeneza tatizo kubwa kabla bado mimi sijafanya kazi yangu. Kwa hiyo ninachokuomba kabisa wewe tulia, namba zako mimi ninazo. Nitakuelekeza uje wapi.
Sawa, mimi nimekupata. Nimekupata uzuri. Mimi silazi damu ndugu yangu, sasa hapa kiuno kinavuta. Si ndio hii miezi 9 anasemaga wenyewe? Kiuno kinavuta sana.
Tatizo likiingia linakuwa kwa wepesi, ila kutoka kwake inatoka kwa ugumu.
Sikaa Central, yaani kama kituo cha polisi, kuingia bure kutoka hela.
Wewe kumbe unajiongeza ongeza sana. Upo makini na hilo. Kwa hiyo ndo nakwambia yani hiyo inatoka na hakuna tatizo, ila mwenzio kajiponza.
Hapo kweli kakuuzi. Bana wewe kakuuzi. Bana mimi nisiwe mwongeaji sana. Naomba tu nikajiandae.
Jitahidi usichelewe, nitakupigia simu.
Sawa.
Sawa. Mimi kwa nichome chome dawa zangu bwana. Maana ulinikuta kwenye dawa tena naona mambo mengi.
Sawa.
Sawa.
Dawa ndo zinakosaga mashina hizi.
Haina shida.
Sawa bwana.
Ah.
Ah.
Ni nani amekupa mamlaka ya kufanya kazi ambayo hautakiwi kuifanya?
Na nimefanya hivyo makusudi, nilijua wewe tu utatokea.
Huu moto uliouwasha hautoweza kuuzima.
Na mimi nakuahidi hutoniweza kwa chochote wewe.
Unafurahisha wewe, sio mimi. Labda wewe ndio utajuta kuzaliwa.
Na mimi ndo nitaka nikuonyeshe show ili mradi watu wajue kabisa kwamba mimi sio mtu wa masiara.
Mimi na wewe tutajuana.
Sasa katika watoto wote walogaiwa madaraka yote kutoka Morogoro, nguvu zote wamekabidhiwa ni mimi. Kwa hiyo umetimba mizimu ya kutoka Kolelo, leo umeyakanyaga.
Mimi siwezi kukutajia ninakotoka kwa sababu sio asili yako na wala sio muhimu na haitokusaidia kwa chochote.
Sasa leo nitakuonyesha mimi ni nani. Nachukulia kila mtu wa mazoea tu.
Mganga, kwa macho yangu nimeona. Sasa umemtoa huyo mganga, mimi what is going on hapa? Kama umemuua huyo, umeteketeza.
Wewe fanya tatizo lako limeisha.
We.
Kuda da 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 deki. Aise, nimekaa pale kwenye kona nachungulia hivi. Wewe umekashona.
Wanatoka bacha.
Mtoto nende wapi na mzipia mganga amekashona. Huyu utakuwa mpe pesa nyingi mganga. Kapambana kweli huyo jamaa.
Nilikwambia mimi sio wa mchezo.
Ni kweli wewe uchezewi bana.
Na tatizo lako limekwisha.
Wewe bwana.
Haya, akasema mimi bado anayo. Kuda deki. Game over. Aka mganga ni nyoko. Sasa mganga, kazi hii kweli imekwisha. Sasa mimi nataka dawa ya mademu kama vipi? Hapana.
Kurudisha matatizo.
Ndio nashangaa sasa. Havizuiliki. Mimi kwenye mademu bana hapana. Yaani hapa yenyewe imeniuma kinoma mganga, umenifukuzia mboga yangu ile.
Mganga. Kwa mara nyingine tena baba. Ubarikiwe baba.
Mimi sitaki ubarikiwe, nibarikiwe baadaye.
Asante ndugu.
Kwa nini amefika sasa? Haya, basi mimi anipe dawa ya mademu sasa kama ndo hivyo. Mademu yule ameshapotea. Mimi nataka mademu, nitapata wapi mwingine saizi?
Kufa unakoelekea.
Wewe utaweza kukabila kuzini wewe? Utaweza kukabila kuzini?
Naona kazi yangu mmeiona.
Ni kweli wewe ni barabara.
Mimi sio wa kuchamba chamba.
Wewe sio
Niliwaambia kabisa mimi kutoka Kolelo.
Wewe sio Sio Khadija Kopa.
Sina masiara. Naona umeona.
Kwa dawa ya mademu. Wewe ni noma bana.
Ila nimeona wewe kuna adhabu yako utakayoipata.
Achana na mambo ya adhabu bana.
Mganga anasema msisimko. Ah! Sasa mganga, mbona umenishika bega na sasa bega haishikwi?
Kwisha.
Ah!
Kama nyama za Coco Beach.
Haipo sasa.
Hii.
Haipo sasa mganga, mbona umeitoa?
Nilikwambia huyu adhabu yake hapa hapa.
Ah, mimi sikupingi mganga.
Ulinisaliti.
Eh.
Na hiyo ndo adhabu yako.
Sikupingi mganga.
Sasa mganga, mimi ni kusati kwani ulikuwa demu wangu mganga.
Sikupingi.
Sasa wewe
Simpingi tayari kwisha.
Mtaangalia mtaponeshana wapi.
Sasa mimi hata hapo nashangilia.